Allahumma inna na'udhu bika min al-baras wal junun wal dami sayil asqam wa ba'du. Tukiwa tunaishi katika mlango nambari 257, babu tahrimu namima, bab tahrimu namima. Halafu Al-Imam Nawawi rahmatullahi alayhi katika kueleza mwanzo kabisa mlango huu akaweka definition, taarifu, akasema wa hiya naqlu al-kalami, yani aidhaka namima, yani ni namima ni kitu gani? Anasema wa hiya naqlu al-kalam, ni kuyanukuu maneno, kuyachukua maneno, kuyakopi maneno, baina nasi, miongoni mwa watu, ala jihati al-ifsadi, katika namna ya kutaka kufanya ufisadi. Wazi? Unaweza ukachukua maneno ya mtu lakini kwa nia nyingine njema, hiyo haiwi annamima, hiyo haiwi annamima. Annamima lazima iwe bijihati al-ifsad, katika namna ya kutaka kuleta fitna baina ya watu, ndo annamima. Tumeelewana eh? Ehe. Kisha kama ilivyo kawaida Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi anaziweka aya ambazo utapokuja kusoma hadithi akili yako moja kwa moja inarudi katika zile aya ambazo ziko mwanzo wa mlango ule. Na katika mlango huu ametuwekea aya ya 11 Suratul Qalam, akaweka aya ya 18 katika sura Qaf wal Qur'an al-Majid. Tumeelewana eh? Aya mbili kaziweka katika mlango huu. Aya ya kwanza, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Yaqul subhanahu wa ta'ala hammazin masha'in binamim. Hammazin masha'in binamim. Hizi ni sifa tatu Imamu Nawawi rahimahullah amezichukua katika Suratul Qalam. Kama ukiangalia Suratul Qalam utagundua kwamba imesheheni sifa za namna fulani pale mwanzo alipoanza subhanahu wa ta'ala kusema wala tuti' kulla halafin mahin. Ziko sifa kama tisa vile. Wala tuti' kulla halafin mahin, kulla halafin mahin, hammazin masha'in binamim, manna'in lilkhairi, mu'tadin athim, utullin ba'da dhalika zanim. Kiasi ya sifa 10. Wala tuti' kulla halafin mahin, hammazin masha'in binamimi, manna'in lilkhairi, mu'tadin athimin, utullin ba'da dhalika zanim. Sifa tisa. Sifa hizi Allah Jalla waala alizisema wakati anamtetea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo ya ada ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, mara zote yeye ndio mwenye kumtetea Bwana Mtume wakati Mtume anapotukanwa. Mtume akishambuliwa, hata siku moja Mtume hajibu. Hajapatapo Mtume kujibu mashambulizi kwa nafsi yake mwenyewe, Allah Jalla waala anakuja kumjibia. Tumeelewana eh? Wakati mitume wengine wote walikuwa wakishambuliwa wanajibu wenyewe, wanajibu. Mitume takriban wote akiangua kitu kadha anajibu, atoa shahidi hivi na hivi. Lakini Mtume sallam amepata sharafu hii kwamba yeye likija jambo hata kwa nyingine hata kabla halijaja tayari Allah Jalla waala akishaweka jawabu yake. Mfahamiana? Hii ni moja katika hususia za Bwana Mtume, katika mambo maalum ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala amempa mtume wetu salawatu rabbi salamu alayhi. Mojawapo ni hili kwamba yeye Bwana Mtume mara zote anakingwa na mambo kabla hayajakuja, na yakija anajibiwa. Kwa mfano, labda niseme si mada ya hapa, lakini tunasema ile kuonesha namna gani Mwenyezi Mungu alipompa Bwana Mtume vitu ambavyo hakumpa mtume mwingine. Nabii Musa anasema Rabbi shrah li sadri. Nabii Musa anamuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi shrah li sadri, ya Allah, kifungue kifua changu, kishereheshe.
Huku Bwana Mtume kabla hakuomba anaambiwa alam nashrah laka sadrak, je, hatuja kufungua kifua chako tukakisherehesha? Nabii Musa asema nini? Wayassirli amri, wayassirli amri. Huku Bwana Mtume anaambiwa walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Na sehemu nyingine zimekuja majibu mengine. Nabii Musa asema rabbi shrah li sadri wayassir amri wahlul uqdatan min lisani. Huku Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume kwamba je, hatujakitakasa nini mdomo wako? Yani ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Umeona eh? Kila pahala yafqahu qawli, maneno yangu yamesimama. Nabii Musa anaomba, huku Bwana Mtume anapewa kabla ya kuomba. Kila pahala Mwenyezi Mungu Jalla waala anampa Bwana Mtume kitu ambacho mitume wengine wangeomba. Huku nabii sehemu nyingine Nabii Ibrahim anamwambia Mwenyezi Mungu kwamba ujalie jina langu liwe lenye kutajwa, jina langu liwe lenye kutajwa. Huku Mwenyezi Mungu Jalla waala anamwambia warafa'na laka dhikrak. Tumeelewana eh? Ni sehemu nyingi mno katika Qur'ani zaonyesha namna hii. Moja ni katika hapa sasa, katika mahalu shahid, Mwenyezi Mungu Jalla waala anasema nuni wal qalami wama yasturun, anaapa kwa nuni na kalamu na kile ambacho kinaandikwa kutokana na kalamu. Kisha anasema nini? Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wewe Muhammad hukuwa na wazimu kwa neema za Allah Jalla waala. Kwa nini? Kwa sababu nini? Kwa sababu wayakuluna innahu la majnun. Ukirudi katika sura Nun wal Qalami mwisho kule anasema nini? Wayaquluna innahu la majnun wama huwa illa dhikrun lil alamin. Umeona eh? Mwanzo Allah anasema nini? Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Allah anaendelea tena kusema maneno yake, wa inna laka ajran ghaira mamnun wa innaka la'ala khuluqin adhim fasatubsiru yubsirun wa la tuti. Kitu kinaanza hapo sasa, wala usimtii kulla halafin, kila mwenye sifa tisa hizi. Halafin, kwanza jitu ambalo linapenda kuwapa hapa, wallahi mimi nakupenda bana, kumbe muongo kweli kweli. Wallahi mimi nitakuja, muongo kweli kweli. Ile wallahi kwake imekuwa kama ni maji ya kunywa. Usimtii mtu kama huyo. Wala tuti kulla halafin. Ikisha sema nini? Naam, wala tuti kulla halafin mahin, anakuwa mtu dhaifu. Yani dhaifu, yeye anajua kabisa mimi siaminiki mpaka ni hapa, na hata hapa haaminiki. Ikisha kuja nini? Wala tuti kulla halafin mahin, halafu hammazin, ndo hapa sasa jitu lenye kupenda kusengenya sengenya hivi, mashain binamim, linapita likitia fitina mbele katika baina ya watu. Hizi sifa hizi alisifiwa, wanasema mfasirini kwamba alizungumzwa hapa Walid, Al-Walid ibn al-Mughira. Al-Walid ibn al-Mughira alizungumzwa sifa hizi, mmoja katika makada wa kikafiri akapewa sifa hizi tisa: wala kulla halafin mahin hammazin mashain binamimi mana'in lilkhairi, jitu lenye kuzuia khairi, hataki kabisa wenzio wapate, na kioze na nini na kioze, lakini mwenzio asipate. Mana'in lilkhairi mu'tadin, limechupa mipaka jitu katika maasi, katika zinaa limo, katika liwati limo, katika dhulma limo, usengenyaji limo, ushirikina limo, jitu limezama katika machafu. Athimi, jitu lenye madhambi mengi mno. Wala kulla halafin mahin hammazin masha'in namim manna'il khairi mu'tadin athim utullin, chupa mpaka. Sifa zote zikatajwa, ikabakia mwisho baada dhalika zanim. Ile baada dhalika, yani mambo mengi yashataja Allah. Anasema nini? On top of that, yani nakupa na nyongeza. Umeona eh? Baada dhalika, on top of that, yani as if those things were not enough, kama kwamba yale maneno yaliyotajwa yote hayatoshi kuonesha ubaji tu lile. Sasa unapewa sifa moja kubwa, zanim, toto la nje ya ndoa, toto la haramu.
Alipoyasikia maneno haya Al-Walid ibn Mughira, zile sifa zote nane zile alizikubali. Ndio unajua Makureishi walikuwa ni watu wa kweli, pamoja na ukafiri wao walikuwa waseme uongo, mwiko kusema uongo kafiri. Makureishi walikuwa na heshima pamoja na ujahilia, lakini walikuwa na nini? Izi ya ule Uarabu, ule Ukureishi, alikuwa sema uongo. Kwa hiyo akasema kweli, mimi msengenyaji, mimi nakwenda kwa Abu Sufyan namwambia hivi, nakwenda kwa Abu Lahab namwambia hivi, nakwenda kwa Utba namwambia hivi hivi, mimi msengenyaji, unazuia riziki? Ndio. Kwa nini nipate mwenzangu, nipate mimi tu? Zile sifa zote yeye kazikubali, lakini hii ya mwisho hii, mtoto wa nje ya ndoa haramu, usema hii sasa mimi hii inawezekana nazuliwa hapa, sikubali. Inasemekana akatoka Walid al-Mughira akaenda kwa mama yake, akaenda mpaka wapi? Kwa mama yake, maana ndio atamwambia ukweli. Kenda akagonga mlango kwa vishindo, koko koko koko, mama watu maskini, kwema huko, anasema yule mama, mbona unagonga kisha kunagonga kisharishari tu, fungua mama, ugomvi moja kwa moja. Kaingia ndani, anatweta, nini baba, mbona unarusha roho unanitisha nini, kuna nini? Ambia mama, nataka uniambie ukweli leo. Muhammad kanisifu kwa sifa kadhaa, na sifa zote alosema ni za kweli, mimi ninazo, lakini sifa moja hii hapana. Nataka uniambie ukweli mamangu leo, mimi babangu nani, mtoto halali wa haramu, nijue. Muhammad aseme uongo ujue. Nataka uniambie ukweli. Mama kainama chini, kaambia mwanangu, nitakwambia baba yako alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi, anajulikana kabisa hapa mjini ni mtu mali nyingi, lakini alikuwa baba yako mae gum. Watu wazima washafahamu mae gum, simu yake haipati network. Tumeelewana eh? Hii si darasa ya matusi kama tuseme maneno wazi wazi, watu wanafahamu. Simu yake hainini? Haikamati network. Tukahangaika, nenda labda juu, labda nenda juu ya msikiti, labda nenda juu ya ghorofa kule, labda nenda Kilimani sijui, labda badilisha mtandao, hakuna network, zero. Nenda Halotel, hamia Halotel, tumekwenda Halotel, kimya, hakuna kitu. Nenda Voda, tumebadilisha si nini, sim card, nenda Voda, hakuna kitu. Baba yako alikuwa simu, hamna network. Sasa nikaona mimi baba yako kisha kwa mtu mzima na nakaribia mtu mzima sana, na mali zile akija akifa tutazikosa. Ikabidi mimi nikajitakishe, nikajitongozeshe kwa mtu huko nje kabisa, bedui mmoja mchunga mbuzi huko, hakuna mtu anajua. Nikaenda kule nikajitakisha, nikafanya la kulifanya, basi ndio nikapatikana wewe sasa. Basi ushukuru kwamba angalau umepatikana wewe ukaweza kabisa, sio unakuja kunipigia kida kelele tu hapa. Umeona kazi hiyo? Muhammad hasemi uongo. Hai mwanangu, nishukuru. Hizi tungezikosa. Na wakati huo ilikuwa ujahilia kweli, mtu hana watoto, ndugu anachukua kila kitu, mke pia anadithiwa. Lakini bahati yake kapata mtoto yule, angalau tena ikabidi wapatikane. Tumeelewana? Muhammad hasemi hata siku moja uongo. Tumeelewana? Kwa hiyo tunakuja katika aya yetu, wala tuti kulla halafin mahin, wala usimtii kila mwenye kupenda kuwapa hapa. Hammazin mashain binamimi, ay alladhi yamshi baina an-nasi bin namima. Na hii an-namima, yani ile Kiswahili safi tuseme neno gani ile? Ile kuchukua maneno ya mtu mwingine ukampelekea mwingine. Fulani anakutaja kadha, anakusema hivi hivi, inaitwa vipi Kiswahili safi? Naam, umbea. Umbea. Na umbea unakuwa maneno ya ukweli ujue. Umeelewa? Umbea unakuwa mtu mmoja kaenda akasema nimeombea, akaenda akasutwa. Akamwambia kweli, lakini yamekuhusu. Fulani mjamzito, mimi aliyopo namba ile, mimi mjamzito kweli shoga yangu.
Lakini yameku. Umeona eh? Kwa hivyo umbea unakuwa maneno ya kweli, lakini hayajakuhusu wala hujatumwa. Sasa unayachukua yale ili kwenda kufitinisha. Na haya ni matatizo, ni miongoni mwa maradhi ya ulimi. Maradhi makubwa ya ulimi mmoja wapo ni haya. Unakwenda kusema fulani anasema wewe una kitu kadha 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 kadha. Umefahamu? Na yule naye kweli anacho, lakini kwa nini amseme? Maana ikiwa ni kweli ndio huyo umbea, ikiwa uongo uzushi, unamzulia. Yote mabaya, yote mabaya. Na wakati mwingine yale maneno huwa ni siri, hatakiwi mtu aambiwe. Umasikia watu kwenda kuyanukuu na kwenda kuyasema. Tumeelewana eh? Na wakati mwingine inaweza kuwa sio maneno, ni vitendo. Kwa mfano mtu anasema hapa, anaeleza katika Minhajul Alqasidin, anasema sawaan kana min alaqwali au al'amal. Hii namima inaweza kuwa kanini? Kwa maneno au kwa matendo. Hata lau raahu, hata kama mtu kamuona mtu mwingine, yadfinu malan linafsihi, anaficha mali yake, anaificha mwenyewe. Fadhakarahu, akenda akataja huko, fahuwa namam, huyo mtu nini? Mbea. Tumeelewana eh? Mbea maanake ni kweli, lakini umetumwa. Na waaddaha ba'dhum min anwa'i sihri, wengine maimamu wakasema kwamba huu umbea ni katika uchawi. Naam. Kwa nini? Liannaha tushariku sihra, kwa sababu umbea unashirikiana na uchawi katika kufarikisha watu, katika kugombanisha watu. Liannaha tushariku sihra fi tafriqi baina an-nas wa taghyiru qulubu almutahabbina wa talqihu shurur, na kuwatenganisha nyoyo za watu wenye kupendana na kutia shari katika vifua vya watu. Ndio uchawi wenyewe huo. Uchawi kazi yake kubwa ndio hiyo, na huo nini? Umbea ndio huo huo vile vile. Mbea ni mbaya kuliko mchawi. Tutaeleza kwa nini. Al-Imam Yahya ibn Aktham anasema annamamu asharru min as-sahir, mbea ni mbaya kuliko mchawi. Watu watashangaa kwa sababu kila mtu anaogopa uchawi, lakini mbea hamuogopi, anamuona kama kawaida. Elewa, man namma bika namma alaika, anayekuja wewe akakuletea umbea, basi tambua kwamba anachukua maneno yako wewe vile vile anampelekea mwingine. Usipende kusikiliza. Ukisikiliza ujue na wewe litakutoka, atalichukua atapeleka kwingine. Man namma bika namma alaika. Kwa hiyo dawa ni kumstopisha tu. Unajua wewe nasikia, nikamwambia radio gani? Clouds umesikia wapi? Watu wanasema watu wepi? Mmoja katika dalili za mtu mbea na umuongo ni kwa akikwambia ninasikia. Sasa tuambie umesikia redio gani? Watu wepi? Watu wepi? Au ulipita sokoni ukasikia watu kwa pamoja kama kwaya wanasema maneno kama kwaya vile wanasema, ukawa hujamjua yupi, maana sauti umesikia tu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo annamamu asharru min as-sahir, mbea ni mbaya kuliko mwanga. Wa ya'malu an-nammam, na anaweza kuyafanya mbea. Mbea aweza fanya mambo fi saa, katika saa moja, ma la ya'malu sahiru fi shahrin, mambo ambayo kwamba hawezi kuyafanya mchawi kwa mwezi mzima, yeye anafanya kwa mara moja tu, kwa sababu yeye ni mujarrad ilqaul kalam, ni kiasi cha kusema tu. Maneno ni kama mkuki, Sheikh. Waswahili wasema maneno ni mkuki kweli bana. Anakuambia neno linakuvuruga muda ule, unaanza kuchemka, Pengine ukamtukane mtu, ukampige mtu, ukamroge mtu, uanze kumchukia mtu kwa maneno dakika moja tu, na mwenyewe anajidhania kwamba anakupenda, maana akakuletea siri. Kwa hiyo ni mbaya kuliko mwanga na mchawi. Wayuqal, na inasemekana vile vile, amalu nammam, kazi ya mbea, adharu, ni mbaya mno, inaleta matatizo makubwa, min amali shaitani, kuliko matendo ya shetani. Ulipata siku ya kufikiri kama hichi? Kazi ya mbea ni mbaya na inaleta matatizo makubwa kuliko kazi ya nini? Shetani. Kwa nini? Lianna amala shaitani, kwa sababu matendo au kazi ya shetani bil khayali wal waswasa, yanakuja bil khayali, yani yanakuja kwa wasiwasi hivi na kukutia fikra fikra hivi, sijui mnanifahamu. Khayal yani ma waqa'a fil aqli, ni mambo ambayo yanakwenda katika akili hivi, yanakuzonga zonga hivi, waka, mara umeanza kuogopa, mara ni huyo ndo shetani. Lakini wa amalu namam, kazi ya mbea, bil muwajaha, inakwenda face to face, bil muwajahati wal muayana, inakwenda face to face na inakwenda live. Kwa hiyo ile ya kuchukua katika kichwa, uanze kufikiria, uanze kuwaza, uchukue hatua, inachukua muda. Lakini ile nipe nikupe pale pale, pap, njoo bwana, kuna habari kadha wa kadha, kamaliza. Jamani, tunaelewana? Uzabizabi na uzushi na umbea na usengenyaji ni mbaya kuliko wanga. Mwanga mpaka ende akazike kitu, aanze kukaa usiku kucha, yeye mwenyewe ahangaike, akutafutie cha kukulisha, atafute kadha sijui, atafute viatu vyako, atafute mchanga wako, atafute nguo yako, atafute nini, anakutafuta wewe. Lakini mzushi na mzabizabina hana haja ya hayo. Tena anakuja kwa sura ya kukupamba. Shekhe, mimi nakupenda bana, una habari wewe? Bana, mimi nakupenda bana, inni laka minan nasihina, sisi ndo katika watu wako bana, ujua kuna kitu kadha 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 kadha. Muongo mkubwa, mzushi, mnafiki kabisa. Na ubaya mkubwa katika zama zetu za sasa ni kwamba mambo, yani amali hii yafanywa na sisi wanaume. Zamani ilikuwa wanawake. Zamani ilikuwa mambo haya ya nani? Kina mama wakikaa wenyewe wanasuka ukili. Si kama mnaojua ukili. Sheikh sema ukili unaojua?
Naujua
Ah, bahati yako. Mahmudi hakuja, pengine ndio hajui. Ukili. Ngoja Sheikh Selemani, kuna ukili na ukindu. Unajua yote mawili haya?
ukindu wa juu
Nilijua nitakuzamisha tu. Kuna hapana.
kindu nashona magunia, ukili nashona mkeka huu.
Ukindu na ukili ni product ya ukindu. Ukili ni ule unakuwa nini hii ile mmoja mmoja. Sasa unashonwa ule. Umeelewa eh? Ndio kasikia mtu anashona ukili. Inashona labda msale anashonwa, inashona kipepeo. Mimi najua vizuri kwa sababu bibi yangu alikuwa anashona hivyo. Anashona mkoba, kawa, msisahau mkeka wa kuzikia. Ndio mwisho hiyo. Ile nguo yako ya koti lako la mwisho lile. Baada ya nini? Ya sanda. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mwanga anahangaika sana, lakini mtu msengenyaji hahangaiki maskini. Anakuja kwa sura ya kukupenda, anakuja kwa sura nzuri, anakupamba na kila kitu, kisha anakudondoshea bomu lako bop, alafu anaondoka zake. Anakuacha unaungulika roho, unaanza kusugulika, pengine ndugu yako baba mmoja mama mmoja, toka nitoke, lakini kisha kuja kukutia fitna, unaanza kumchukia bwana yule, mpaka ikija kudhihirika kwamba ule uongo wapi, kwisha. Roho ishakusokota, hujalala siku tatu nzima, unamtime ndugu yako umwambie, umemkunjia uso, umemnunia, kumbe uongo bwana. Umeelewana eh? Kwa hivyo nini? Umbea ni mbaya mno.